Mambo vipi? Unaongea na Beyond Vision TV ambaye anaongea hapa Zidoni Mashisha, kwenye kamera ipo Defender OG. Leo hii tupo kwenye shule la Lycée de la Paix, tumekutana na kijana mwingine pia tuweze kumuuliza harakati za shule zinaendaje. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Shwari Kwa majina za nani?
Naitwa Rama G.
Rama Rama G.
G.
Hivi brother, upo kwanza darasa la ngapi?
Sasa hivi ndipo kidato cha tatu.
Cha tatu. Atoka ulivyoanza mpaka hivi leo unaonaje shule eh?
Ah, shule ipo vyema.
Ipo vyema kabisa. Na hivi ulivyopunguziwa walimu umejisikiaje hivi?
Ah, ndio ni moyo wangu wana wenzangu pia, maana basi imekuwa ni fresh sana. Mambo yalikuwa ni mazuri, maana walikuwa mshahara ulikuwa mkubwa sana, wajua wapunguze, maana walimu nao wapungue.
Ah, sasa walivyopungua, nyinyi kama wanafunzi mmepata changamoto gani labda?
Hakuna changamoto ile, maana ni vyema tu sana.
Maana bado mnaona masomo yako vizuri.
Wazidi kupunguza.
Wazidi kuwapunguza tena walimu.
Eh,
Sasa wakipunguza ukibaki mwalimu mmoja, mwalimu mmoja anaweza kufundisha shule nzima.
Tunaishi naye hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kabisa nyinyi mna
Eh, maana walimu ni jao sana.
Walimu jao kivipi yani?
Hivyo. Eh, mwalimu kwanza, walimu wenyewe wanatia fimbo bro. Wanatia fimbo sana sana.
Wanakwambia eti mtoto usimnyime fimbo.
Usimnyime fimbo kwa nini?
Wanakwambia ukimtia fimbo eti hata
Haelewi, haelewi.
Sasa
Sasa mimi kumtia fimbo nitaelewa nini?
Ah, sasa wewe unaogopa fimbo tu.
Eh, mimi siogopi fimbo bro.
Sasa ni nini sasa unasema mpaka wapunguze? Maana unawasemea vibaya walimu wako.
Watoke waende. Yaani kitu ambacho naongelea vibaya. Wana mengi.
Wana mengi sana.
Eh, walimu wetu wana vingi, wana mashauri wengi kabisa.
Maana wanazingua,
Wanazingua. Sasa utasema asubuhi hapa nimefukuzwa.
Ah,
Umefukuzwa suruali nyeusi.
Na Sasa hizi ndio nguo za shule nyeusi nyeupe ama
kuna wengine wanasoma na suruali. hapa poa. Hata mjini wanasoma hivi.
Hata mjini wanasoma hivi. Sasa nyinyi mnakataa shule bado tungaliki kwetu kambini kwetu. Na tunasikia tetesi ya kwamba tunataka rudi kwetu Kongo, na kule kwetu Kongo lazima usome, sio kama huku kwetu. Sasa utafanyaje labda?
Mimi nitafanyaje? Eh, wewe kwanza nyumbani nyumbani, unaelewa?
Kwa hiyo tabia za huku na siasa za huku wanaanza tabia mcha kabisa.
Chapu kwa Mpaka mtu kwa mapya.
Ah, na asante sana, ni vizuri sana lakini kwa malengo kama na hayo kule kwetu lazima tupende shule, lakini huku msidharau shule kwa sababu ni mambo ya bure kabisa. Eh, ni tupende shule lakini bro.
Amen, kupenda shule no.
Ah, shida
Sasa ni wazazi, unaelewa?
Narisha tu
Wazazi wao kusema eti mimi nitasoma afu mbele mimi mtu fulani. No, no, ni hilo. Sasa soma kifika kipindi nione nitaona nafanya hapa hapo.
Wanakuambia eti elimu ni msingi wa maisha. Sasa wewe unasemaje sasa?
Alikudanganya hivi, mwambie alikwambia ni muongo, elimu si sio maisha.
Sasa nini ni msingi wa maisha?
Nini? Ubunifu na akili yako ndio
Kwa hiyo akili yako tu na Msingi wa maisha yako kabisa.
ndio msingi wa maisha. Ndio wangapi wamesoma sasa wamepata madiploma, wapo wapi? Sasa
Kuna ambao wako washakuwa mabodaboda, wengine ni walimu tena
pia kukosa kazi huko huko manetu.
Asante sana.
Diploma afu uwe na kazi ya bodaboda.
Ah, kwa hiyo shule tunakuja kulisha wazazi tu Hivi walimu wamebaki wangapi hapo kweli?
basi na mademu Hapo nikihesabu kama wakiwa wengi, maana mwaka jana 2025 walikuwa wapo kama 18. Hivi hesabu nikiona wale 16 labda 16 15, nikihesabu vizuri sijahesabu.
Sasa
maana katika juzi kati wiki mbili wapo hapo nishaona wa sita tu.
Wa sita tu ambao wanafundisha. Sasa kuna vipindi vingi vya kusoma, unajua kuna français, mathématiques, pays. Sasa au wa sita wanafanyaje hivi vyote vipindi ili waweze kuwapa elimu?
Unajua nini brother? Katika maisha ukihesabu wenzetu wa Tanzania katika darasa lao unakuta kwenye siku moja anafuta tu msalini mmoja, kwa sababu hapo mwalimu mmoja yeye mwenyewe pedagogy, français, mathématiques, English, huyu mmoja atoki darasa ingie mwingine tena. Hiyo kazi mtu mmoja huwezi.
Ah, ndio maana inaona sasa mkiongea na wazazi wenu ili waweze kufanya changamoto ya kuwaongezea nani, mchakato wa kuongezea walimu wengine.
Kuongeza wengine walimu,
Kwa sababu walimu wamepungua kwa sababu ya kipato ambacho wanapewa na kazi ambayo wazazi wenu ili waweze kufanya mpango wa kuwaongezea kipato walimu.
Unajua nini? Walivyoongea wa sasa hivi sisi wamepunguza mshahara, maana ilikuwa kwenye 80, sasa hivi wanapokea 30,000. Waongezeo walimu wetu walianza wazazi walianza jinsi wamepunguza mshahara, wasi wazazi watu wa bukubuku kitu wajazie pale mshahara umefika kidogo. Ndio nione kama hivi. Hiyo hela ukianza tu nipe nani peleke shuleni, kama hela chapati ya siku.
Kwa hiyo na hela chapati, hela ambayo inatakiwa ukampe mwalimu.
Leo asubuhi nimetoa 2000. 2000. Hesabu hapo pana upango. Pana upango mlima kila mwanafunzi bukubuku ili watengeneze upango. Hiyo na story basi. Nimetoa free ila ni hela chapati asubuhi.
Asante sana.
Sana. Huko sheviwe ni hela chapati.
Kwa sasa hivi masomo.
Shule. No, asante sana bro. Tumeshukuru kwa muda wako ambao tumepata hapa. Bwana, hello guys, tena tunakukumbusha kwamba ukitaka kupata story za camp fuatilia Beyond Vision TV. Big up sana majuza.